Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi a'ta hadhihi al-ummata laylatal qadri wa qala fi muhkami kitabihi al-aziz laylatul qadri khairun min alfi shahr. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'du. Watukufu wana darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi, walillahi alhamdu, kama ilivyo kawaida tunaendelea na somo letu hili kwa upande wa fiqhi ya Ramadhani, yani namna ya kuifahamu Ramadhani, tukiwa na mkarara wetu huu unaoitwa Mabadiu Fiqhi Saumi. Na kama unao mkarara wetu huu, basi fungua ukurasa namba 57, na bado tuna mwendelezo wa fadhila, tuna mwendelezo wa alama za usiku mtukufu, yani usiku wa Lailatul Qadri. Na kwenye darasa lililopita tulikuwa tunaendelea na alama hizo ambazo zinakamatana na ule usiku wenyewe, kama ni alama za usiku zinazoonyeshea kwamba usiku huu au usiku ule wa jana ndio wa Lailatul Qadri. Na leo hii tunazo alama zinazoitwa alamatul lahiqa, alama zile ambazo zinashikamana na zinakutana na ule usiku wenyewe. Kwa maana kwa lugha fupi tutasema ni alama zile za asubuhi ambazo zitakuwa zinaashiria kwamba usiku uliopita jana ulikuwa ni usiku wa Lailatul Qadri. Alalamatu lahika, alama zenye kulahikishwa kuwa usiku uliopita jana ulikuwa ndio usiku wa Lailatul Qadri. Na tunasema kwamba katika alama zinazoonyeshea kwamba usiku uliopita ulikuwa ndio usiku wa Lailatul Qadri, anna shamsa tatluu fi sabihatiha, hakika lile jua huchomoza asubuhi yake, yani asubuhi ya usiku ule uliokuwa ni wa Lailatul Qadri. Laisa laha shu'aun, halina mionzi. Laisa laha shu'aun, halina mionzi, yani halina yale machechea. Safiyatun, tena linakuwa liko safi. Laisat kaadatiha, halikuwa kama ilivyo kawaida yake. Fi baqiyati alayami, katika masiku yaliyobakia. Tunasema kwamba dalili za asubuhi zinazoashiria kwamba usiku uliopita jana ulikuwa ndio usiku wa Lailatul Qadri ni lile jua kuchomoza asubuhi yake, halina miozi ile ya kawaida, liko safi. Wayadullu ala dhalika, na inafahamisha juu ya hayo tuliyoyaeleza kwamba jua huchomoza asubuhi ya usiku wa Lailatul Qadri kwamba halina miozi, safi. Hadithu Ubay bin Kabi, hadithi ya Ubay bin Kabi, yani aliyopokea, annahu qala, kwamba hakika yeye amesema Ubay, akhbarana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, ametupa habari sisi mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zishuke juu yake, annaha tatlu yaumaidhin, ya kwamba huchomoza siku hiyo, huchomoza jua siku hiyo, la shuaa laha, halina mionzi, kaannaha tastun, kama kwamba ni chombo cha kunawia hivi, au tastun ni beseni dogodogo la kunawia, hata tatafia, mpaka lile jua linanyanyuka. Kwa maana jua la usiku ule Jua la asubuhi ya usiku uliokuwa ni wa Lailatul Qadri linapotoka huwa linatoka duara. Tumefahamia ne? Kama kwamba ni chombo kidogodogo cha kunawia, ni kama beseni, haliwi mkuu, haliwi kubwa. Tumefahamia ne? Wakati kwa ule mwezi, kwa dalili za usiku unapochomoza unakuwa kama uko nusu ya kisahani au sahani hivi. Lakini kwa upande wa jua, dalili za asubuhi zinazoonyeshea kwamba usiku wa jana ulikuwa ndio wa Lailatul Qadri, basi linakuwa ni mfano wa tastu, chombo cha kunawia, ima beseni dogo hivi, hata tatafia, mpaka lile jua linyanyuke. Na ndiyo hivyo linakuwa halina mionzi. Na kuna kauli, ndo hadithi moja, na linakuwa liko jekundu dhaifu, lakini halina mionzi. Rawahu Muslim, amepokea hadithi hiyo Imam Muslim. Sini suali: maladhi yustahabu fi'luhu fi lailatil qadri? Subhanaka.